Chama cha Chadema kimelazimika kutoa taarifa kwa umma na jumuiya ya kimataifa kikitaka Jeshi la Polisi Tanzania kuachia mara moja na bila masharti yoyote wananchi, wanachama na viongozi wote ambao wameshikiliwa kinyume cha sheria. Taarifa hiyo iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi, Brenda Rupia, imefafanua kuwa kwa siku kadhaa, mamia ya watu wanaohusishwa na Chadema wameshikiliwa na kuwindwa katika maeneo mbalimbali. Chama hicho kinasisitiza kuwa kukamatwa huku kumefanywa bila kufuata taratibu za kisheria, mara nyingi bila sababu wazi na bila kuwapa nafasi ya kuwasiliana na familia au mawakili wao, jambo ambalo linakiuka misingi ya utawala wa sheria na haki za kibinadamu katika mfumo wa vyama vingi. Aidha, Chadema imetaka Jeshi la Polisi kutoa ufafanuzi wa wazi kuhusu mahali walipo wale wote ambao hawajulikani walipo tangu walipokamatwa. Chadema imebainisha kuwa baadhi ya viongozi na wanachama waliokamatwa kabla na baada ya Oktoba 29, 2025 bado wanashikiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi bila kufikishwa mahakamani, kinyume na matakwa ya katiba na sheria za nchi. Kwa kujibu vitendo hivi, Chadema imesisitiza utayari wake wa kupeleka mawakili kuwatetea watu wote walioshikiliwa ili kuhakikisha haki zao zinatimizwa kikamilifu. Hatimaye, chama hicho kimetumia fursa hii kutoa wito kwa jumuiya za kimataifa kuendelea kufuatilia kwa karibu hali inayoendelea nchini Tanzania kwa lengo la kuhakikisha haki za raia zinaheshimiwa. Je, una maoni gani? Kwa habari zaidi usikose kutufuatilia. Hii ni Swahili Time, Dunia Darubini.